Wetu waliofika siku ya leo. Kama unakumbuka juzi, jana na jana nilikuwa naongea na Bishop wa Uganda, akawa anasema wamama wa Tanzania hasa hasa wa AGGCI wana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wana nguvu sana kwa sababu gani? Wamekuwa na uwezo wa kuwakonvinsi wachungaji wakaja kwenye kongamano ambao ni wababa. Akasema si jambo la kawaida. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Askofu akasema sisi kwenye makongamano ya kwetu huwezi kumkuta mwanaume hata huyu hata mmoja, tunakuwa ni wanawake tu. Akasema ni jambo lisilokuwa la kawaida kuona wamama wa AGGCI wana nguvu kiasi hicho. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ukuu huo na uwezo huo ulionao. Haleluya. Haleluya. Kama unakumbuka jana tulizungumzia habari kidogo, tukazungumza somo letu tunaendelea nalo na tulimaliza leo, lakini kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke na nini? Mwanamke na nini? Na maombi. Mwanamke, ushindi wa mwanamke kitaifa na kimataifa kwa njia ya nini? Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dakika ambazo nimepewa nitazitumia vizuri, lakini pia Mungu atatusaidia tupate muda pia wa kububujika mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Nikuombe ufungue kwenye kitabu cha jana, kama unakumbuka. Nani anakumbuka tulikomea kitabu kipi? Kama umesahau, tulikomea kwenye kitabu cha Ezekiel ile sura ya 22 na ule mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona Mungu anaangalia duniani kumwona mtu mmoja atakayeweza kusimama ili kuzuia Mungu asiweze kufanyaje, kupiga nchi au kuharibu mahala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unakumbuka, tukaona kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 9 mstari wa 17 hadi wa 24, tukaona mauti imepandia dirishani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tukaona kuna mlango ambao umefunguka unaachilia uharibifu kuingia mahala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, kulingana na muda tulionao, ni kuombe ufungue kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 20 na ule mstari wa 16 hadi wa 20. Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili ile sura ya 20 mstari wa 16 hadi wa 20. Samueli wa pili ile sura Samueli wa pili sura ya 20 na ule mstari wa 16 hadi wa 20. Kama umepata pale nisikie amen. Haleluya. Sauti hazijatosha, nisikie amen. Nisikie amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo tusome hapo kwa pamoja na kwa bidii sana, kwa sababu muda wetu ni mfupi sana. Naomba tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3, twende. Ndipo akalia mwanamke mmoja mwenye akili kutoka mjini, sikieni, sikieni, mwambieni na Yoabu aje hapa karibu niseme naye. Basi akamkaribia na yule mwanamke akasema, ndiwe Yoabu? Akajibu, ndimi. Ndipo akamwambia, sikia maneno ya mjakazi wako. Akajibu, mimi nasikia. Kisha akanena akasema, watu unena zamani za kale wakisema, wasikose kuuliza huko Haberi, ndivyo walivyomaliza Shauli. Mimi ni wa hao wenye amani, walio waaminifu katika Israeli. Wewe unatafuta kuharibu mji na mama wa Israeli. Mbona wataka kumeza urithi wa Bwana? Yoabu akajibu akasema, isiwe, isiwe kwangu, niumize wala kuharibu, niumeze au wala kuharibu. Neno hili silo hivyo, lakini mtu mmoja wa milima milima Efraimu, Shebu mwana wa Bikri jina lake, ameinua mkono wake juu ya mfalme.
Naam Daudi, basi mtoeni yeye tu, nami nitaondoka katika mji huu. Basi yule mwanamke akamwambia Yoabu, tazama, kichwa chake utatupiwa juu ya ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huyu anaitwa mwanamke mmoja mwenye nini? Biblia imesemaje pale? Mwanamke mmoja mwenye nini? Hebu sema mwanamke mmoja mwenye akili. Sema mimi ni miongoni mwa wanawake wenye akili. Ongeza sauti, sema mimi ni miongoni mwa wanawake wenye akili. Mimi ni wale wanawake wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu mama aliposikia Yoabu alikuwa ni jemedali wa vita ambaye alikuwa ni mstari wa mbele kwenye kundi la Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikuwa ana nguvu, ana uwezo wa kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatokea mtu mmoja akataka kumwangamiza mfalme wao ambaye alikuwa ni nani? Ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini habari akazisikia, na walipoendelea kumtafuta wakamkosa, wakajua amekimbilia kwenye mji fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mama mmoja akajua lile jeshi la Daudi likiingia kwenye ule mji litauvuruga wote na halitasaza mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajua yule mama alipojua kwamba lile jeshi linamtafuta yule mtu anataka kuingia pale, hili liangamize kabisa. Maana kwa mfano ukiangalia wakati nchi ya Marekani ikapiga mji mmoja wa Iraki, ilikuwa inamtafuta mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mji wote ukabomolewa bomolewa, lakini anayetafutwa ni mtu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo yule mama alipojua akajua huu mji utabomolewa bomolewa kabisa, utaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema yule mama akatokea akaingia barabarani. Maanake kama aliingia barabarani, kwanza alikuwa ameingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza aliomba. Si rahisi ukamuita kaneli wa jeshi ukataka ukasema ni mwanamke tu akawa unasema nataka niongee naye. Si jambo jepesi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama inaonekana, Biblia haijaeleza, lakini inaonekana alianza kuingia kwenye maombi, akaanza kumtaka Mungu kwanza aitiishe ile roho ya yule mtu aweze kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninazitisha roho zote ambazo haziwezi kunisikiliza kama chombo cha Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hautoweza kusikilizwa kama zile mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati mwingine mama mwingine anasikia habari zinazohusu familia yake hata na mji wake. Mama mwingine unasikia anasema yeye atajua tu aliyekoroga mwenyewe, acha ayanywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana labda hata ni mume wako au ni ndugu yako wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huyu mama aliposikia shida imetokea hakuweza kunyamaza, maana inaonekana kwenye lile taifa walikuwemo wanawake wengi, lakini akatokea mmoja mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuombea uwe kati ya wale mmoja mwenye akili kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Uwe kati ya wale mmoja wao kwenye taifa lako, uwe kati ya wale kwenye familia yako, uwe kati ya wale kwenye kanisa mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka jana nilizungumza nikasema Mungu anamtafuta mtu mmoja. Angalia huyu mama alipoingia barabarani akasema naomba uniitie Yoabu, nataka nizungumze naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipomuita Yoabu akamuuliza, wewe Yoabu ndo unataka kuangamiza uzao wa Israeli? Akamuuliza yule Yoabu akasema hapana, mimi sina shida na kuangamiza uzao wa Israeli, ila ninamtafuta adui ambaye anataka kumwangamiza Daudi. Yule mama akasema hapana, ninajua utakapoingia kwenye mji, wakati kwenye seleka za kumtafuta kuna vitu vingine utaviangamiza ambavyo havikustahili. Hiyo kazi niachie mimi, nitamtafuta huyo, nitampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia hiyo kazi uniachie mimi, mimi nitahakikisha nimekupatia kichwa chake, wewe usiwe na shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoabu akasema mimi nimekusikiliza, kama ni hivyo acha tu nirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Una mamlaka ya kurudisha mabaya yanayotaka kuingia kwenye malango yako. Una mamlaka ya kuyarudisha nyuma yale mabaya yanayotaka kuingia kwenye taifa lako. Una mamlaka ya kurudisha nyuma yale mabaya yanayotaka kuingia kwenye kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sio wengi wanaofanya mambo makubwa. Unanisikia eh? Mwambie jirani yako, wanaofanya mambo makubwa sio wengi. Ni wachache waliokubaliana kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wengi. Mungu kila siku anamtafuta mtu ngapi? Mmoja tu, hatafuti wengi. Yeye hatafuti wengi, maana anajua wengi wana mvutano, ila mtu mmoja akikubaliana akapatana na Mungu anaweza akabadilisha jambo. Na wewe patana na Bwana siku ya leo ili ubadilishe jambo, ili ubadilishe kanisa, ubadilishe taifa, ubadilishe mambo ambayo hayako sawa. Wewe patana na Bwana wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Usisubirie muwe wengi. Amen. Usisubirie muwe wengi. Huyu mama akaanza kumtafuta, wakahakikisha yule adui ambaye alikuwa ameingia, yani amekimbilia kwenye taifa lao ili wenyewe wapate matatizo, akahakikisha anamuondoa mpaka wakamua yule bwana, wakamtafuta, wakamua, na taifa lake na mji wake na kijiji chake kikabaki salama. Na mimi nakuombea, kama kuna adui ameingia kwako, umtoe kwa akili na kwa hekima ili aweze kukuacha salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na hekima na akili. Hata kama kuna mtu alikuja, sikiliza nikwambie, inawezekana akaja ni wifi yako, ila anaonekana na matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja kwenye familia yako, anakaa, anatoa maneno huko, anarudisha huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na hekima ya kumuondoa. Lazima uwe na nini? Hekima ya kumuondoa. Wewe ubaki salama na yeye abaki salama na familia yako ibaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima Bwana akupatie hekima akusaidie. Lazima uwe na hekima na akili ya kumuondoa bila kuacha mafarakano ya aina yoyote. Huyu mama alihakikisha anamuondoa huyu adui ambaye anataka kuangamiza familia yake, anayetaka kuangamiza mji, akamuondoa kwa hekima, akahakikisha anamwangamiza. Na yule Yoabu akaona kichwa chake akathibitisha kweli adui ameuawa na sisi tumebaki salama, na adui ameuawa, Israeli iko salama na familia yangu iko salama na taifa langu liko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na hekima ya kumuondoa. Haleluya. Kwamba wifi amekuja amekaa nyumbani kwako, ameanza mambo ya uchongezi, unasikia. Unasikia, unasikia. Sasa umeanza. Wewe wifi, kwa nini ulikuja ukaanza kunisema vibaya hapa? Lazima hapa ni kwangu mimi utama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, ukifanya hivyo umekosa hekima. Mwambie tena, ukifanya hivyo umekosa hekima. Lazima mwambie Bwana akupe hekima. Nisikilize nikwambie, kati ya vitu ambavyo ni vazi la mwanamke la kwanza ni hekima. Hilo ndio vazi la kwanza analotakiwa kuvaa na kutembea nalo. Kila anapoingia na kutoka lazima awe na vazi hilo. Kila anapoenda lazima awe na vazi hilo. Anajua hekima waga inasaidia. Hekima inaweza ikaondoa matatizo yalipo. Hekima inaweza ikatuliza ghadhabu. Hekima inaweza ikaondoa hasira ndani ya mtu. Kwa sababu ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo ndo vazi unalotakiwa kuvaa ukatembea nalo. Hilo vazi litakupa mamlaka. Hilo vazi litakupa uwezo. Hilo vazi linaweza likasababisha jambo la tofauti. Lazima uwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama kwa sababu alikuwa na akili, akaingia akasema, niitieni Yoabu mimi nizungumze naye, hata kama ana hasira, hata kama ameagizwa, nataka niongee naye. Maana Biblia inasema jawabu la upole hugeuza moyo wenye hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akatumia hekima kuzungumza naye, akatumia hekima kusema naye. Nyumbani kwako lazima utumie hekima. Usipotumia hekima, anaweza akaondoka nyumbani kwako akaacha amekubomolea na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuondoka umemuondoa na wewe amekuondoa. Haleluya. Umemuondoa kabisa, lakini na wewe amefanyaje? Au ameacha amebomoa kabisa kabisa. Lazima uwe na hekima ya kumuondoa. Sema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, unisaidie, unipe hekima, unipe hekima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hutoweza kuwa mwanamke wa maombi mzuri kama huwezi kuwa na hekima. Maana ukikosa hekima utakuta unajibulia vita nyingi kwenye maisha yako isiyokuwa na sababu. Najitahidi sana Mwanamke mwenye hekima na mwombaji lazima ujitahidi kuepukana na vita isiyokuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita inaibuka haina sababu ya kupigana na ile vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji hekima kuzungumza, ile vita inazimia. Haleluya. Sio kutumia nguvu sana. Lazima hekima inaweza ikabadilisha jambo lolote. Hekima inaweza ikaondoa vita iliyoingia kwenye malango yako. Hekima inaweza ikafanya chochote ambacho hakiko sawa. Huwezi ukawa mwana maombi mzuri bila kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta unapiga ngumi hewa. Unajua kupiga ngumi hewa eh? Yaani kuna mtu umekasirishwa naye, unaingia kwenye maombi. Hayo maombi Mungu yani anasema ni makelele masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu mmemaliza kugombana, maneno yametokea, mmebishana, alafu baadaye unasema mimi ni mwana maombi, ngoja niingie niombe tu utaniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaanza sasa maombi katika jina la Yesu. Baba Mungu, wewe ulisema anaye. Bwana Yesu, makofi mengi. Dakika chache inahitaji tupate nafasi ya kuomba. Kwa nini Mungu anamsikiliza sana mwanamke mwombaji? Kwa nini Mungu anamsikiliza sana mwanamke mwombaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anamsikiliza? Anamsikiliza kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe sana, mwanamke akiingia kufanya jambo analifanya kwa moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaamua kulifanya kwa moyo wake wote anapoamua kufanya jambo. Moyo anauachilia kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona mwanamke amebadilika akasema naamua kuombea jambo, ujue ataliombea kwa bidii na kwa kumaanisha. Ni rahisi sana kusikilizwa. Haleluya. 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 Kwa nini mwanamke, kwa nini Biblia imezungumza sana? Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke akiamua kuwa mchawi anakuwa katili wa kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata akiwa jambazi anakuwa ni hatari wa kupitiliza. Kwa sababu Mungu amempa, kuna mamlaka, kuna kitu unachopewa. Yaani kuna uumbaji upo haubadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu anachokiweka Mungu kwa mwanamke hakibadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa kuna vitu vinaongezeka unapokuwa umeokoka. Haleluya. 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 Kwa nini tunasema kinywa cha mwanamke mwombaji kina nguvu? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Mungu alipoumba kinywa mara ya kwanza, na kwa si kwa mwanamke tu, hata kwa mwanadamu, kinywa kazi yake ni kwa ajili ya uumbaji. Kinywa chako ulichonacho kazi yake ni uumbaji. Mwanzo haikuwa lugha ya mawasiliano. Kinywa hakitumiki kwa ajili ya mawasiliano, ila Mungu alikitengeneza kwa ajili ya kuumba vitu. Hiyo ndio kazi ya kinywa. Maana ukiangalia Biblia inasema Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Maana yake alikuwa anazungumza, vitu vinatokea. Kinywa chako kinaweza ikawa kinazungumza vitu havitokei kwa sababu umekibadilishia matumizi, unakitumia katika matusi wakati sio matumizi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa chako matumizi yake sio katika kuongea vitu visivyofaa. Kinywa chako kazi yake ni kuzungumza vitu vikatokea. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu, naomba unisaidie roho ya maombi ikae ndani yangu, ijae ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Kuna wakati unatumia kinywa chako vibaya. Kinywa chako ni upanga unaoweza ukakata kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nitavigeuza vinywa vyenu vitakuwa kama upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kabisa Mungu, nitavigeuza vinywa vyenu vitakuwa kama upanga. Lazima ujue kinywa chako unachokitumia ni kama upanga, mahala popote kina uwezo wa kukata. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, na kigeuza kinywa changu kiwe upanga katika jina la Yesu. Nikizungumza jambo litokee vile vile kwa jina la Yesu, kwa sababu kinywa changu kina uwezo wa kuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu asubuhi mpaka jioni, muulize jirani yako, tangu asubuhi mpaka jioni unaumba nini? Unachoumba, unaumba nini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Umetamka nini? Umezungumza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima kinywa chako kipe discipline. Wakati unapokuwa unazungumza, ujue unachokizungumza kitaleta madhara gani au kitatengeneza nini. Maana wakati unazungumza unaumba vitu. Wakati unazungumza unaumba vitu.
La Yesu. Roho wa maombi ajae ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, inawezekana kuna mahala unapita kwenye maisha yako, simama kwenye maombi, sio kelele sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahala unapita, kuna vita nyingi imekuzunguka, lakini simama kwenye maombi, ndipo utakapoweza kufanikiwa, ndipo utakapoweza kustawi sana. Mkurugenzi amesema lazima ukubali kujifunza kwa wale waliokutangulia juu ya jambo. Haleluya. Lazima ukubali kujifunza kwa waliokutangulia juu ya jambo. Lazima ukubali kunyenyekea kwa wale waliokutangulia juu ya jambo, ndipo utakapofanikiwa, kwa sababu wamekutangulia kujua jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nisikilize nikwambie, waliokutangulia, hata ungekuwa na madigrii mangapi, aliyekutangulia amekutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna point anazijua ila wewe hauzijui. Kuna mahala anajua kuna shimo, wewe hupajui kama kuna shimo. Alishawahi kupita kwenye hilo shimo ila wewe haujawahi kupita kwa sababu alikutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kuwa mtu mzuri, ukitaka kuwa mwombaji mzuri, jifunze kwa wale walioomba wakapasua anga, jifunze kwa walioomba wakapasua milima, jifunze kwa walioomba wakapasua mabonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kipindi fulani nimeenda kwenye mlima, ninaenda kuomba kwenye mlima, nikaenda nikaonyeshwa, wakaniambia huu mlima ulizinduliwa na marehemu Bishop Kolo, ndo aliuzindua ule mlima. Upo pale Igoma mjini, ndo aliuzindua, anaenda kuomba pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaenda kutafuta uso wa Bwana kila wakati. Haleluya. Lazima uwe ni mtu unayetafuta uso wa Bwana. Sikwambii lazima uende mlimani, sikwambii lazima uende pangoni, hapana. Unaweza ukaingia kwenye madhabahu ya Bwana ukaanza kutafuta uso wa Bwana. Ndipo Bwana atabadilisha familia yako, ndipo Bwana atabadilisha ukoo wako, ndipo Bwana atabadilisha uzao wako, ndipo Bwana atabadilisha kanisa, atabadilisha taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeweza kumbadilisha ni Bwana. Lazima Roho wa Bwana aingie ndani yake, haumbadilishe. Umwambie Bwana, huyu kiongozi ulitupatia ili atuongoze, lakini tunaona anatuongoza ndivyo sivyo. Tunaomba uachilie roho ya maombi ndani yake, tunaomba uachilie roho ya uongozi iingie ndani yake ili aweze kutuongoza inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Lazima unamwombea, ila utaishia kumsema tu, na hata ukimsema haubadilishi chochote, mambo yataendelea kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Watoto wangu hawa wameharibika, sijui nitafanyaje. Mwambie Bwana, huu uzao ulinipatia wewe, hakuna aliyenipatia, ni wewe unaujua vizuri. Wewe ndiye uliyewaumba hao, unawajua kuliko mimi ninavyojua. Ninakuomba unisaidie wewe Mungu, wabadilishe wawe kama unavyotaka, maana wewe ulisema wewe ni mfinyanzi. Anza kuwafinyanga, watengeneze wawe kama unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajawahi kushindwa kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ilikuwa ni jana anazungumza naye, anasema hivi, kwenye tatizo langu inaonekana Mungu ameshindwa. Yeye anaitwa asiyeshindwa. Ukiona jambo halijawa, wewe ndio umeshindwa, sio Mungu ndio ameshindwa. Sio Mungu aliyeshindwa, wewe ndio umefanyaje? Ndiye uliyeshindwa. Maana yeye anaitwa nisiyeshindwa, na anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu hata usiyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujua siri ambazo zimefichika, ingia kwenye maombi utajua. Mungu hawezi kuacha kufunua, atafunua. Hata iwe kwenye kanisa lako kuna shida, Mungu atakwambia hapa kuna shida. Na hata ukijua shida, sio nafasi yako ya kupita unazungumza. Mungu anakuonyesha ili utengeneze. Mwambie Bwana, umenionyesha hiki, sikujua, naomba utengeneze, ubadilishe. Naomba utengeneze, pitisha msasa wako, pabadilike, pawe sawa kama unavyotaka. Haleluya. Hapata kuwa sawa kama unavyotaka kwa kutumia maneno yako. Alafu huwezi kumbadilisha mtu mzima kama wewe kwa maneno, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi. Unaweza ukaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni na asikuelewe. Alafu unaweza ukafikiri kwamba yeye hataki kukuelewa. Biblia inasema shetani amepofusha fikira za watu. Unaweza. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu mwabudu Bwana. Inua mikono yako mwabudu Bwana juu.
Kusalenda mbele za Bwana ni ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Hawezi kupokea chochote kama wainui mikono juu, kwa sababu hawataki kusalenda mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoinua mikono yako juu, unasalenda mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu kwa ajili ya utukufu wa Bwana, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Bwana aliye hai. Watu wa praise, tupe wimbo wa kuabudu.
Unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, Mwokozi, unaweza.